Swali tu mimi nauliza na wewe jiulize. Yuko mtu siku ya Kiyama atasimamishwa au ndani ya kaburi aulizwe na kuuliza wewe kuhusu Sheikh Yusuf? Kuna mtu ataulizwa kuhusu mwenzake ndani ya kaburi? Kwa nini isiwe hamu kubwa tulionayo ni kila mmoja ajiangalie nafsi yake, ajipime, ajitazame, angalie udhaifu wake, angalie kasoro zake. Mbona twashughulishwa na watu? Sayyidina Umar radhiallahu anhu asema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jifanyieni hisabu nafsi zenu. Sisi leo tumegeuza hasibu nnas qabla an tuhasibu anfusakum, wahesabieni watu, fulani kafanya, fulani hafanyi, fulani ni hivi. Ya akhi, aliyekupa kazi ya fulani ni nani wewe? Licha ya kuwa unavyozungumza huyo fulani wazungumza kwa kumponda na kumtukana, hata kwa kumwongoza pia ina hadi, hata kwa kumwongoza pia. Mwenyezi Mungu atuambia nini? Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Mtume wetu Muhammad kazi aliyoifanya na pupa alilokuwa nalo ilikuwa ataka watu waongoke, na akiumwa fuata ami yake, ami yangu, silimu silimu, mpaka Mwenyezi Mungu amwambia nini? Innaka la tahdi man ahbabt walakinna Allaha yahdi man yasha wala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Utajiumiza wewe Muhammad, slow, nenda taratibu, nenda kwa uwezo wako. Allah ndiye anaongoza. Wewe huwezi, usilazimishe watu. Wewe ni kuambia watu, wewe ni muballigh, wama alayka illa albalagh. Haya, sisi tumekuja twaponda kwa kisingizio kuwa tuongoza, huku sikuongozana, huku kushikiana fimbo. Sasa una lazima watu tena, sio kwa watu wawe dini, wawe kama wewe. Lazima watu wawe kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni mtume, tuwe kama wewe. Hili ndugu zangu limetupelekea wengi wetu tukajisahau nafsi zetu, na hakuna mtu muovu katika hii dunia kama aliyejisahau nafsi yake. Mwajua shida gani yampata mtu huyu? Kwanza patikana na ujubu, sababu yeye ajiona wa peponi maskini. Kwa hiyo hata kujiangalia yeye, khalas, yeye kishapewa kibali, yani yeye yuko hapa duniani, yani yeye kama mchungaji basi yule nani, yani pepo ni yake yeye, kwisha mambo yake. Yani wewe utafikiri labda yani ni studio ile ya mpira sijui, lakini yeye ana green card ya kuingia, hana wasiwasi kule nje, basi au enjoy jamaa tu, oh mimi niko nao wakati wote nitaingia. Yani hii ni pepo ni ya Mungu jamani, tusichukulie dini hivyo shekhi, mpaka ukajisahau kwa wewe hamu yako fulan wa allan fulan fulan fulan, ايش تسوي? Utafanya nini wewe? Au kukaa ukashughulika ya watu ya watu ya watu, ndio umesaidia nini katika jamii jamani? Umetengeneza au ndio umezidi kuharibu? Haya, tukaeni kila mmoja ajitazame nafsi yake, ajitazame nafsi yake, kisha ajione kwamba yeye hana lolote, amekuwa msafi. Jamani, tusiwe mayonda, tusiwe na sifa za wanyama. Sisi ni binadamu, wewe labda ni zaidi. Sisi hapa wallahi alazim, ikiwa kila mmoja atajitazama nafsi yake alivyo, yamtosha alionayo. Na tukisema Mwenyezi Mungu atoe pazia hapa tujuane, sote tutakimbiana hapa, sote tutakimbiana, kila mmoja ana yake. Basi tuko sitara yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sijui yako na wewe hujui yangu, basi tubakisha hivyo hivyo tu, tuiwache ile sitara ya Allah. Kwa nini nawaambia hivi ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu aurata, yoyote ambaye itakuwa hiyo ndio kazi yake kufuatilizia tu yeye makosa na aibu ya ndugu zake, Allah atamfuatilizia aibu zake. Na Mungu akikufuatilizia aibu zako atakufedhehesha ndani ya nyumba yako. Mwenyezi Mungu atustiri ya Rabb.